Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Leo nataka kuzungumza namna ya kujenga mahusiano katika uaminifu. Kuwa mtu wa kuaminika. Ziko tips nataka nikupe chache kwa ajili ya kuambia unaweza kufanya nini au ufanye nini ili kuwa mtu wa kuaminika. Kwanza nikwambie, jamii yetu ina upungufu wa watu wengi wanaoweza kuaminika. Tumeona ndoa nyingi zikiharibika ama zikivunjika ama zikiparaganyika kwa sababu tu ya kukosa uaminifu. Tumeona familia zikidhulumiana kwa namna moja mara nyingi, dhuluma inatokea katika maofisi, dhuluma inatokea kwa sababu tu ya mtu kukosa uaminifu katika eneo fulani. Tumeona uaminifu unapotea katika fedha, watu wanapoteza uaminifu wanapopata fedha, wanapoteza uaminifu wanapokuwa wamepata mali, wengine wanapoteza uaminifu hata katika mambo mengine tu ya kawaida. Lakini tunda ama zao la uaminifu limeanza kuwa tunda adimu katika jamii yetu. Kwa taarifa yako, hata wezi wanaokwenda kuiba mahala, wanapokuwa wameiba mahala, wanapokwenda kuficha vitu vyao ili baadaye waje kugawana tena, ili waviache, unahitaji kuviacha vile vitu kwa mwizi aliye mwaminifu. Nimewahi kuona watu ambao sio waaminifu wanapotaka kuoa wanasema naenda kutafuta mwanamke mwaminifu. Na nimewahi kuona watu ambao sio waaminifu na wenyewe wakivunjiwa uaminifu wanakuwa wakali, kwa sababu walikuwa wanatamani yule mtu, despite wao sio waaminifu, lakini wanatamani watu waendelee kuwa waaminifu. Sasa nataka kukupa tips ili uweze kuwa mtu ambaye una akiba ya uaminifu katika maisha yako.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Jambo la kwanza, hakikisha unatunza uaminifu kwa gharama yoyote. Uaminifu ni matokeo. Uaminifu au kuaminika ni mjumuiko au ni majumuisho ya mtu kuthamini, ya mtu kukuamini, ya mtu kukukubali. Ndio maana mtu inapotokea uaminifu umemuumiza kwa namna moja ama nyingine, ukamdisappoint, unachokuwa umekipoteza pale si tu kile ulichokuwa umekifanya. Kile ulichokuwa umekifanya kinaweza kikasamehewa, lakini kukuamini tena inahitaji gharama nyingine. Respect is earned, yani uaminifu na kuheshimiwa kunatafutwa kwa gharama. Kwa hiyo inapotokea watu wamekuamini kwa namna yoyote ile, tunza uaminifu huo kwa watu. Tatoa mfano, bosi wako amekuamini ofisini, amekupa kazi namna fulani, usimdisappoint. Kwa gharama aliyokuamini, tunza uaminifu ule pale. Kazi unaweza ukaendelea kuifanya, lakini akawa hakuamini tena. Kwenye ndoa, mke amekuamini, mume amekuamini, tunza uaminifu ule kwa gharama kubwa sana. Uaminifu ni kama kioo ambacho kikivunjika kinaweza kikaonyesha sura, lakini kina nyufa. Uaminifu unatafutwa na kulindwa kwa gharama kubwa. Ikitokea ndugu, jamaa, marafiki wakakuamini uwe mtunza hazina wa familia kwa ajili ya mchango wa harusi ya mdogo wako au ndugu yako, ukipoteza uaminifu watakusamehe kwa tendo ulilolifanya, lakini hawatakuamini tena. Hivyo kwa sababu hiyo, ipo haja ya kutunza uaminifu kwa namna yoyote ili uweze kuaminika.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Ili uendelee kuaminika hata inapotokea kwamba kwa bahati mbaya uaminifu wako uliharibika pale kabla, kubali kupitia maumivu ya kujenga tena uaminifu. Ipo gharama ya kujenga tena uaminifu katika maisha, katika familia, katika jamii, katika ndoa. Inategemea na watu wanaokuzunguka watachukua muda kiasi gani. Lakini mara nyingi sana unaweza kusikia mtu anasema kwamba give me second chance, give me second chance. Anacholilia hasa sio chance, anacholilia hasa ni kuaminiwa. Chance unaweza ukapewa, unaaminika? Kwa hiyo ipo gharama ya kutaka kuaminiwa tena katika jamii. Kubali kuingia hiyo gharama ya kuweza kuaminiwa. Kama itakugharimu kusemwa ili uaminike, basi kubali kusemwa. Kama itakugharimu kufanya mara nyingi zaidi ili uaminike, fanya mara nyingi zaidi ili uaminike.
Kama itakugharimu kujiongeza nyakati zingine ili uaminiwe tena, basi inabidi ujiongeze ili uaminiwe tena. Mfano, mtu alikuambia tukutane saa 4 kamili, wewe ukaja saa 4 na dakika 45. Siku yote tukamwambia bwana tukutane saa 4, akamwambia wewe mimi nakujua wewe huwezi kufika saa 4. Kwa kuwa amepoteza ile imani, inabidi sasa ujiongeze ili kumthibitishia kwamba umebadilika na unapaswa kuaminika tena. Hivyo kuna gharama ya kujenga kuaminika katika maisha jamii tunayoishi.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Usichukulie poa kuaminika kwako katika jamii. Don't take for granted vile watu wanavyokuamini. Mara nyingi sana kinachotokea, kwa kuwa watu wanatuamini, sisi tuna take advantage ya kwao. Tutoa mfano, mtu anakuona mimi kaka Sam uko hapa Clouds, unafanya kazi vizuri, mdada watu anakuona kwenye TV, anakuamini, anakuja, anakuambia kaka, mimi natafuta kazi, mimi na shida hii. Kule kukuamini kwake na kufunga safari kuja, wengi wanatake advantage ya wale watoto. Mtu anaenda kuomba kazi kwenye kampuni, mtu anamtaka mapenzi, anachukulia poa kule kuaminiwa kwake. Mtu anapewa dhamana na cheo katika jamii, katika serikali, katika familia, katika jamii mbalimbali. Huyu mtu kwa nafasi ile anachukulia poa, hafanyi kama vile ambavyo tunamtarajia kufanya. Hapo kabla alikuwa mtu mzuri, alikuwa mtu ambaye ana commitment, alikuwa mtu ambaye anajitolea, watu wakamwamini, wakampa nafasi. Baada ya kumpa nafasi, akaanza kuchukulia poa nafasi ile ama watu waliompa ile nafasi.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.
Uaminifu ni akiba ya kwako kwa baadaye. Ili uendelee kuwa mtu mwaminifu, kwa sababu gani uwe mwaminifu? Sababu ziko nyingi sana, nimekupa sababu zingine, lakini hii nataka kuambia kwamba uaminifu unaweza usikulipe sasa. Uaminifu unaweza ukakulipa baadaye. Watu wengi sana waliingia kwenye mtego kwa sababu hawakujua kwamba wanachotakiwa kwa wakati ile kuwa waaminifu kwa wakati ule ili waokolewe na future. Inawezekana uaminifu wako wa sasa una mahusiano makubwa sana na destiny yako na hatima ya maisha yako. Kwenye Biblia kuna mfano wa mtu aliyekuwa anaitwa Yusufu. Alikuwa mwaminifu kwa mke wa Potifa. Hata alipokwenda gerezani alikuwa mwaminifu, akaja kuwa waziri mkuu. Inawezekana kuna kitu leo ukazingua. Inawezekana kuna si kitu leo ukakosea ambacho bila kujua kile kitu kina mahusiano makubwa sana na destiny ya kwako hapo baadaye. Uaminifu ni akiba ya maisha yako ya baadaye. Inawezekana sio wewe, inawezekana ni watoto wako watakuja kufaidika na uaminifu wako mahala fulani. Watu wengi walitaka kuvunja uaminifu wao kwa muda, wakajikuta wanaishia jela, walijikuta wanapoteza fursa zilizokuwa nazo pale awali, hawakuaminika tena, bila kujua kwamba kumbe uaminifu ni akiba yenye kulipa baadaye katika maisha. Inawezekana leo ukakopa, ukaonyesha uaminifu, ukapewa tena na kesho, kwa sababu uaminifu wa kwanza ulilipa. Unapozingua katika mkopo wa kwanza, ni ngumu kuaminika katika mkopo wa pili. Ukikopa kwa mtu leo, hata kama hutarudi kukopa kwa yule mtu yule pale yule yule, ukaenda kukopa kwa mtu mwingine, atamwambia bwana, huyo sio mwaminifu. Unadharau leo kwa sababu hujui uaminifu wako wa leo unaweza kuwa ni mtaji wako wa maendeleo ya kesho. Hii ni tips kutoka kwangu Sam Sasali. Salute.
Nipe tip. Naam, nipe tip. Nipe tip.